To politics, the Orange Democratic Movement, one of Kenya's most influential political parties, is navigating a defining moment barely 3 months after the death of its founder and longtime leader Raila Odinga. Rival factions are staking claims to the party's future, setting the stage for high-stakes coalition negotiations ahead of the 2027 general election. Alvin Kithinji produced this story.
Sunday, January 18, painted a vivid picture of ODM's growing rifts. Three parallel faction meetings, three different factions, each attempting to stake its claim on the party's future, laying bare the power vacuum left by Raila Odinga's passing. In Kibra, Nairobi, EALA MP Winnie Odinga criticized leaders within ODM for being divided over who should take over the party's leadership.
Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza. Sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in baba. Hmm? Wengine walikuwa wakimtumia tu, wamesahau kazi ya uongozi.
In an apparent defense of ODM Secretary General Edwin Sifuna, who missed all three ODM meetings today, Winnie Odinga affirmed that nobody will be removed from ODM, stating the party belongs to the people.
Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda.
In Butere, Cooperatives Cabinet Secretary and ex-Kakamega Governor Wycliffe Oparanya joined ODM party leader Oburu Oginga to address delegates. Their message emphasized that the party's strength lies in its grassroots support and that this strength must translate into leverage at the coalition table with President William Ruto's UDA. Oburu Oginga stressed that ODM would only enter talks that guarantee equitable power sharing, signaling the strategic stakes ahead of 2027.
Hakuna mtu ambaye anaunda chama kwa opposition. Sisi chama yetu ya ODM imekuwa kwa opposition kwa muda mrefu, ikiwa na membership ambaye ni kubwa. Hiyo numbers ndio itasaidia mimi na Oparanya tukae na hawa wengine from the position of strength, tukiwa chama kikubwa kushinda vingine.
Sisi tunataka tuungane pamoja na UDA. Hii serikali tuliingilia kwa dirisha ya 2027, tuingilie kwa mla.
Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, ati hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema, alikuwa anasema mbele ya watu wake.
Meanwhile, in Kakamega town, allies of Governor Fernandes Barasa held their own meeting, highlighting competing centers of influence in ODM's Western Kenya base. Minority leader Junet Mohamed later reinforced Baraza's leadership locality, illustrating the complex web of loyalties shaping the party's regional power dynamics.
Political parties, chama yote duniani imetengenezwa kutafuta kitu inaitwa political power. Chama sio NGO ya kusaidia watu na relief food na nini, hiyo sio, kenda tafuta NGO. Chama ikitengenezwa inatafuta nini? Na unatafuta uongozi kwa njia yoyo. Ndio maana tukiongozwa na Dr. Oburu, chama ikakaa ikasema tuungane na vyama vingine tutafute political power.
Sasa hii tunataka tuende ile Canaan ambayo baba alisema anatupeleka wapi? Canaan. Kwa hivyo nyinyi mkikubali vile mmekubali, party leader wetu aende mbele, afanye mazungumzo na Dr. William Samoei Ruto, wazungumze, chama ipate kitu pale ndani.
With factions pulling in different directions, ODM faces a delicate balancing act, Preserving Raila Odinga's legacy while negotiating its place in Kenya's political landscape. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.